Aha, Ramadhani Brothers baada ya kushinda sasa, pengine wanasema kuna harakati nyingi zimezungumzwa hapo kwamba mbali na ushindi mlioupata, lakini kuna changamoto ambazo mmezipitia huko huko nchini Marekani, hususan kwenye kombe mliolishinda. Ni kipi hasa ambacho kiliwakuta sasa?
Kikubwa zaidi tukizungumzia swala la changamoto, sisi Ramadhani Brothers tunaweza tukajaza kitabu kizima, kwa sababu changamoto tulizopitia za Ramadhani Brothers mpaka kushinda ni changamoto nyingi sana. Kwanza kabisa kuanzia tulipotokea hapa Tanzania, kujiandaa, preparation yenyewe, kikweli tumepitia changamoto nyingi sana. Kuna uhaba wa vifaa, mambo kibao, kulingana pia masuala ya kwenda kambi, umeona, hizo ni changamoto ambazo the Ramadhani Brothers tumezipitia. Pia hata katika kushiriki mashindano, changamoto tulizokutana nazo ni nyingi sana. Ifike hatua mpaka kureach final, inahitajika nguvu kubwa sana, inahitajika moyo, kwa sababu si kila mtu anaweza akavumilia. Sisi ni wavumilivu, afu ni watu ambao tunaangalia sana kwenye malengo. Kwa the Ramadhani Brothers tumepitia changamoto nyingi sana. Ukija kuangalia sisi tumetoka Tanzania, kwa tunakokwenda ni ugenini. Pia kuna vitu kibao, mfano lugha tofauti tofauti, kwa sababu lugha sio kwamba kila nchi inaongea Kiingereza. Umeona, kuna lugha nyingine wanaongea Kispain, wengine wanaongea Kispanish, wengine wanaongea lugha mbalimbali, Kifaransa, lugha mbalimbali. Kwa hiyo sio lugha tu peke yake, pia katika performance, kulingana na performance yetu imekuwa ni performance nzuri sana, afu pendwa, inapendwa na kila mtu. Hicho ndio kilichotubeba. Lakini kwenye kuhusu swala la ushindi pia utofauti ulikuwa pia katika nchi pia tunakotoka. Sisi tumetoka Afrika, wao wazawa pale ndio wanaopewa ushindi. Hizo ni changamoto pia ambazo tumekutana nazo. Kwa hiyo ni nyingi sana changamoto ambazo sisi Ramadhani Brothers tunakutana nazo.
Kwa upande wa nchi sasa, baada ya kuwapokea, pengine kuna chochote ambacho umepata kutoka kwa serikali, kwa maana ya kwamba kama washindi, kama ambavyo tunaona wanasupport mpira, wanaweka pesa zao, wanasupport mashindano mbalimbali. Kwa upande wa Ramadhani Brothers, wametia mpunga?
Yes. Kusema kweli baada ya ushindi, sapoti yoyote ambayo tumeenda kuipata kutoka kwa serikalini, kwanza kabisa tunashukuru kwa nafasi ambayo tumepewa na waziri wetu kutupa nafasi kubwa ambayo amezungumza kwamba tutatafuta nafasi, tutaweza kukaa chini na sisi, tutazungumza, watatuhoji jinsi gani wataweza kutusaidia na kutufikisha mbali kimichezo kulingana na hiki ambacho tunachokifanya. Kwa hiyo sisi, lakini haya maneno yalizungumzwa baada ya sisi kabla ya sisi kufika, kwa maana tutakaporejea Tanzania ndio kikao kitakaliwa. Kwa hiyo kusema kweli tunashukuru sana serikali yetu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Michezo na katibu wake na baraza zima kwa ujumla, na kwa maana kupata nafasi hiyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo sisi Ramadhani Brothers tumesharejea, tuko nchini na tunatarajia na tunasubiri kwa hamu kuweza kukaa na viongozi wetu wakubwa, kukaa nao kujadiliana mawili matatu, kubadilishana mawazo na kikubwa kuona jinsi gani wanaweza wakatusapoti, jinsi gani wanaweza wakaweka mchango wao kama serikali kuweza kutusapoti sisi Ramadhani Brothers.
Yeah. Watu wanaona Ramadhani Brothers kama watu ambao ni matajiri, kwa maana ya kwamba zile bilioni zilizotajwa pale kwenye stage, kwa maana ya kwamba sasa kwa size kila mtu anatoa jicho anamuona Ramadhani Brothers ni matajiri ambao kwenye level fulani. Is it true kwamba tayari Ramadhani Brothers washatoboa, wamefika kwenye ile level ambayo kila mtu anaiona? Kwamba maana nilikuwa nasoma comment ile siku, kuna sasa wadada wadada unasikia huyu ndo akudate naye sasa, huyu ndo akudate naye sasa, pesa si ndo hizi sasa. Mshafikia huko?
Kweli kama unavyosema kwamba tayari tumeshakuwa matajiri, hapana. Mimi naweza kusema hapana, ila anachoweza kusema sisi ni matajiri wa vipaji.
Okay.
Sisi ni matajiri wa vipaji, lakini si pesa. Zile pesa ambazo tulizopewa kusema kweli ni pesa nyingi kwa kuziona, lakini zile ambazo zitakazokuja kuingia kwenye mifuko yetu ni ndogo sana, ni chache sana. Lakini kikubwa
Kwa sababu gani sasa ziwe chache wakati si nyinyi ndo mmeshinda, si inabidi mpewe kitu chenu?
ni kweli kuna sheria kama sheria za haya mashindano ambayo ukishashiriki na ukiweza kuibuka kuwa mshindi, basi kuna asilimia utatakiwa zichukuliwe kwenda serikalini, kwa maana kule Marekani watatakiwa kuchukua asilimia zao za taksi, na hata pia huku Tanzania pia wataweza kuchukua asilimia zao za taksi.
Okay.
Lakini sisi kama Ramadhani Brothers tunaweza tena nyuma kusema kwamba eti kushinda ndio tayari sisi tumekuwa matajiri. Hapana, labda matajiri wa vipaji, lakini matajiri wa pesa kusema kweli hapana. Na hata ukilinganisha juhudi ambazo tulizoziweka mpaka kuweza kushinda na hizi pesa tulizozipata bado ni ndogo sana, kwa sababu miaka 6 ambayo sisi tumeitumia kufanya mazoezi magumu, kujiandaa mambo chungu mzima kwa milioni 600 bado ni ndogo, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo hayaonekani au hayajaonekana ambayo sisi yalitutokea.
Lakini yamekuja kuonekana, umekuja kuonekana ushindi tu na watu wana focus kwenye ushindi, lakini kuna mambo mengi ambayo maandalizi, mfano kama maandalizi ya performance ile ya ngazi ambayo tumeziba macho ilikuwa ni miezi 8 na nusu, lakini performance 4 minutes. Imagine tulikuwa tukisweat, tunalala mikono, yani tumechoka, unajua kama umepigwa mwizi, yani mwili unauma ovyo ovyo, umeona, lakini hamna mtu anayejua wewe yale maumivu unayaendo vipi.
Bata.
Lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mungu amekuja kuleta majibu mazuri, majibu mazuri kwetu na kwa taifa letu kwa ujumla.
Kwa niaba ya Flava nataka kufahamu kwako wewe sasa, baada ya ushindi, umuhimu wa tuzo, kwa sababu tuna mada ya leo ambayo ni umuhimu wa tuzo, unadhani ni upi kwa sanaa?
Naam. Naam.
Yaani kwa mfano kama ulivyopata tuzo, unaona kuna umuhimu gani yani?
Ni kweli ile tuzo ina umuhimu sana kwa sababu kwanza kabisa ni heshima ambayo wewe umeipata kulingana na kile ambacho ulichokifanya. Kwa hiyo tuzo ina umuhimu sana kwa maana hata sisi wenyewe tuna uwezo wa kusema kwamba katika miaka ya mbele tutazungumza na labda watoto wetu, familia zetu, kwa maana ni ukumbusho ambao ni mkubwa au wa kihistoria ambao sisi tumeupata kutoka sehemu fulani, nchi husika. Mfano kama Marekani, unaweza kusema hii tuzo nilipata Marekani au sisi tulipata Marekani baada ya kushinda mashindano ya America Got Talent Fantasy League, na heshima kubwa tulipata, na isiwe tu heshima ya mdomo bali ya ushahidi. Kwa hiyo huu ndio ushahidi ambao tumeupata. Kwa hiyo ina umuhimu sana kwa sisi kuwepo au kupewa au kuwa nayo hiyo tuzo.
Naomba nimalizie pia. No. Naomba pia nijaribu kukazia kuhusu hii tuzo ina umuhimu gani. Hii tuzo pia ina umuhimu mkubwa sana kiupande mwingine katika swala la kazi.
Yeah.
Mfano sasa hivi dunia ishajua sisi ndio tumechukua ushindi. Kwa hiyo kazi zitafunguka nchini kwetu Tanzania kwa sababu kuna wasanii wengi wa sarakasi. Sasa pale sehemu ambayo tunafanyia sisi sarakasi kuna wasanii wengi sana chipukizi ambao wanafanya sarakasi kama sisi. Pia hii tuzo inasaidia kwamba ule ushindi, kutokana na ushindi watu wengi sana wanakuwa wanaulizia fursa nyingi za kazi zinatoka kutoka nchi mbalimbali, mfano Amerika na nchi mbalimbali. Mfano Amerika sasa hivi kuna vijana ambao wanakaribia kwenda nao, wanakaribia kuondoka nchini Amerika kwa ajili ya kuperform kama hizi Got Talent. Kwa pia umuhimu wa tuzo, ingawa sisi tumeshinda, umuhimu pia wa tuzo imesababisha mpaka wengine, vizazi vingine, imesababisha wasanii wengine waende kuperform sehemu mbalimbali. Kwa kazi nyingi tumejenga opportunity kila sehemu ambayo tuna perform sisi Got Talent, tunatengeneza kazi kila sehemu. Kwa tumefanya TV show 10. Kama TV show 10, kwa kila sehemu kazi nyingi zinatoka zinakuja nchini Tanzania. Kwa kutokana na ule ushindi pia umezaa mazao ya nini ya kutengeneza pia kazi. Yeah.
Safi sana. Tuna mengi ya kuzungumza na nyie bwana, sema muda wa kuwa tunaona tukimbia, tuache kwa sababu nitamani kufahamu maisha ya kule mliishije, mlikuwa mnawezaje kuenda maisha ya kule wakati mmeacha wapenzi, sijui ni wake mmeoa kwanza jamani.
Kweli. Kweli. Yeah. Mambo mengi ya. Hapana.
Sasa maanake huku kuna mabebi mlioacha, sasa kule muda mlioishi. Natamani kujua kwa ufupi sana ili tumalize kabisa. Mlikuwa mnaishije nao? Yaani ukiwa kule Marekani na huku mlikuwa mnaishije, chatting nini?
Baba kikazi zaidi.
Kweli?
Kazi zaidi.
Kwamba kulikuwa hakuna rongorongo za hapa na pale.
Hamna longolongo. Kule tulienda kikazi na tunaamini kabisa ya kwanza, unajua hili ni tatizo. Ngoja basi mimi umenikumbusha na umeligusia swala moja zuri sana.
Eh? Yeah.
Nitoe wito kwa vijana na kwa watu au watu ambao wanapata nafasi au fursa za kuweza kutembelea nchi mbalimbali au sehemu mbalimbali.
Yeah.
Ndugu kijana, najua wewe iza msanii au unaenda kikazi, biashara au kimasomo au yani kwenda tu labda wewe kuweza kutimiza ndoto zako nje, lakini kiushauri tu kama brother au friend best, unajua jaribu kujioji, mimi ni nani na hii fursa nimeipata kwa misingi ipi na naenda kuifanya vipi?
Yeah.
Kikubwa ni nidhamu ya kazi, nidhamu, jiheshimu. Kama unaenda kimasomo, nenda soma.
Kwa hiyo warembo akikufuata uache.
Sababu wanasema wanapenda mablack, yani warembo wakuu wanapenda mablack ujue.
Nenda soma.
Sisi tunalifahamu hilo.
Sawa, nenda soma ma black white, it doesn't matter, the end unajua is the same thing. Kwa hiyo wewe nenda kafanye kile ambacho kilichokupeleka. Mimi na imani kabisa kama sisi Ramadhani Brothers tungeenda kule kwa ajili ya girlfriend, sijui mademu nini, nafikiri mngekuja kuona ushindi, sijui Ramadhani Brothers sio tena top 5 au sio number 1.
Namba 10 huko.
Hata kabisa zero kabisa, au Ramadhani Brothers audition out, kwa sababu changamoto nyingi, changamoto nyingi sana.
Kwa maana yake kule kuna changamoto hapo za kutosha.
Ndugu yangu amejaribu kuzieleza kwa uchache, lakini changamoto nyingi, lakini hiyo pia nayo inaweza ikawa ni mojawapo ya changamoto. Fata, nenda kafanya ambacho kilichokupeleka. Kwa hiyo sisi Ramadhani Brothers tumetoka hapa tukasema kitakachotupeleka kule au kinachotupeleka kule ni mashindano. Hayo mengine labda yatajitokeza baada ya mashindano. Mfano kama this time now unaweza kusema okay, sasa hivi tushamaliza mashindano this yes, but lakini muhimu fanya au nenda kwa misingi ambayo iliyokutoa wewe mpaka kwenda kule, utajikuta unafanya vizuri au upo katika pointi nzuri sana.
Naomba pia nikuulize swali hapo hapo.
Ah, ndio Muuliza nani?
Wewe kwa mtazamo Marekani unaionaje?
Ndo yani kwanza ni picha ya kwanza niliposikia Ramadhani Brothers wako kule, yani nikawa naangalia. Nikaona kama ni nchi fulani hivi kwanza na watoto wazuri, kuna mastaa ungetamani kuonana nao kina Rihanna, unawasikia kina Beyonce wako kule. Kwa hiyo lazima utamani kuonana nao, lakini pia na wewe upate hata pisi moja uishi nayo pale.
Naomba pia nikuulize The Ramadhani Brothers, kwa nini tumeenda nchini Marekani kushiriki mashindano baada ya